Jiji la Arusha kipekee tunamshukuru sana Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI kwa maelekezo yake, na ziara yake imekuja wakati ambao wananchi wa jiji la Arusha wanaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mwezi wa 10 amefika hapa akawachia bilioni 1 na milioni 300. Tumeona vikundi ambavyo vilipewa mkopo huo vinaendelea kunufaika na kufaidika kwa sehemu kubwa. Wananchi sasa kazi zao wanazifanya, wana namna ya kuanza kufanya biashara hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amewawezesha kwa kiasi kikubwa, na Naibu Katibu Mkuu amepita ameona hivyo vikundi na amewapongeza sana vikundi hivyo na kuasa warejeshe mikopo hiyo. Lakini pia kwenye madarasa haya tumeona ambapo sasa jiji la Arusha wastani wa mtoto kwa darasa ni 53 kutoka watoto 86. Kwa hiyo wastani huu ni ule ambao yeye mwenyewe rais wetu mpendwa anasema anataka kuona sekta ya elimu inazidi kukua, anataka kuona sekta ya elimu inazidi kwenda katika nafasi, katika hatua kubwa zaidi. Na nitumie nafasi hii pia kusema kwamba tunawashukuru wananchi wa Arusha kwa sababu kwa taarifa iliyotoka ya Baraza la Mitihani la Taifa bado tunaendelea kuongoza kwa matokeo yaliyopita, na nadhani imeshatoka public mnaiona. Lakini ni kwa sababu pia kuna viongozi wetu, tuna mkuu wetu wa mkoa, tuna mkuu wetu wa wilaya, tunalo baraza la madiwani na meya, lakini zote wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sisi kwa ufupi tumepokea maelekezo ya mkuu wetu, maelekezo ya TAMISEMI. Tutaanza sasa kutenga fedha kwa ajili ya flyover, kutenga kwa ajili ya lami angalau kilomita kadhaa kwa mwaka. Lakini pia niwaombe wananchi wenzangu wa jiji la Arusha tulipe kodi, tulipe tozo mbalimbali za serikali, sababu bila kodi hakuna maendeleo. Asanteni sana.
Kwenye ziara yangu hii nimeridhika jinsi jiji la Arusha linavyotenga pesa kutoka mapato ya ndani kutekeleza miradi ya maendeleo, na kutokana na umuhimu wa jiji la Arusha na kuwa huu ni mji wa utalii, ndio sababu nilikuwa nawapa changamoto kwamba wabuni mikakati kwanza ya kuongeza mapato ya ndani kutoka kiwango cha sasa wanakusanya bilioni 23. Mimi nimewapa changamoto wafike bilioni 50. Wakifika bilioni 50 watakuwa na uwezo wa kutumia mapato ya ndani kubuni miradi ya kimkakati, ikiwa ni pamoja na kuboresha jiji la Arusha liwe jiji la kisasa. Hivi lilivyo sio jiji la kisasa. Mimi nimesoma hapa miaka ya 86 huko. Sehemu nyingi bado ziko vile vile. Yaani 86 leo 2022 liko vile vile. Labda pale 77 ndio imeongezeka hiyo Grand Maria hiyo. Lakini sehemu zingine zote ziko vile vile ukipita mitaani. Kwa hiyo hicho sasa, yani hii ni Arusha ya zamani ilivyo mpaka sasa hizi. Tunataka Arusha ya kisasa. Mtu akifika hapa kweli mji wa utalii, Geneva of Africa, inatakiwa na miundombinu ibadilike iwe ya Geneva. Jenge flyovers, jenge mashule ya kisasa, masoko ya kisasa, stendi za kisasa. Nacho waasa kwamba wanafanya kazi nzuri lakini hazijulikani. Kwa hiyo wazitangaze watu wajue kwamba wanafanya nini. Msipozitangaza watu wanajua mnakula tu, wanakuona unapita huko na gari zuri, wanajua unaona kula tu hela zetu hizi. Kwa hiyo sitangaze kazi unazofanya. Hizo najenga siasa pia. Wananchi wakijua wanajua serikali yao inafanya kazi. Usipozitangaza wanajua mpo tu, mnaendesha magari tu.
Tufikishe salamu zetu kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa anayotufanyia, hasa kwa pesa za Uviko ambazo alitupa. Pesa hizi zimetusaidia kukimbiza sana jengo la juu ambalo limekimbia kwa haraka tofauti na tulivyokuwa tukitegemea. Lakini pia kwa kuweza kutuletea viongozi ambao ni makini ambao wameweza kutusaidia, na hasa mkurugenzi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mbunge, wameweza kutusaidia kufanya mambo makubwa sana.